Muhambwe mwidiwe mwidiwe, mulakomeye bose, ndabakunda, Imana ibafashe cyane. Asanteni. Kwa majina naitwa Kiza Mayeye, nilikuwa mbunge awamu iliyopita wa chama cha wananchi CUF, na nilikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini, ambaye naamini kama tungekuwa na uchaguzi ambao haukubaka demokrasia, basi leo ningekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini pamoja na kaka yangu Zitto, mbunge wa Kigoma mjini. Leo niko ndani ya ACT Wazalendo. Ni baada ya kufanya tathmini nikajihakikishia kwamba ACT ndiyo jukwaa sahihi la wanakigoma na Watanzania kupambania maslahi ya wanakigoma na Watanzania. Tumekuja leo hapa Kibondo. Ziara hii leo ni siku ya pili tuko na kiongozi wa chama Zitto Kabwe. Lakini ziara hii tumeanza timu ya mawaziri toka tarehe 10 mwezi wa 10 yenye lengo la kukijenga chama cha ACT Wazalendo, lakini yenye lengo la kuhakikisha tunaifuta CCM ndani ya mkoa wa Kigoma. Tukisema kwa nini tuifute CCM, yawezekana yuko mtu anajiuliza kwa sababu gani, lakini tuna kila sababu ya kuiweka pembeni CCM. Tumepita katika majimbo 8 ya mkoa wa Kigoma. Tumekwenda kijiji kwa kijiji, tumekwenda kata kwa kata, tumeona changamoto zinazowakabili watu wa Kigoma. Ndugu zangu, siasa ni maisha. Siasa sio ushabiki wa mpira kama Simba na Yanga. Siasa ni maisha. Na wala mtu wa Kibondo usiseme kwamba siasa haikuhusu. Siasa inakuhusu kwa sababu ni wanasiasa wanapanga bajeti za maisha yetu. Rais ni mwanasiasa, mbunge ni mwanasiasa, madiwani ni wanasiasa, wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa wote ni wanasiasa. Lakini kote tulikopita katika ziara yetu, Watanzania wanalia hali ngumu ya maisha. Maisha yamekuwa magumu kweli kweli. Vijana wenzangu, mnajua jinsi ambavyo pesa imekuwa ngumu. Leo vijana tunazeeka hata kabla ya wakati kwa sababu ya stresi za maisha. Ninaamini hapa likija defender la polisi likasema kijana asio na 100,000 kwenye mfuko wake sasa hivi anakwenda lock up, tutakwenda robo tatu ya vijana. Maisha ni magumu kweli kweli. Vijana wanahangaika, hawana ajira. Kote tulikopita vijana wanalia na hali ya maisha, ajira hakuna. ACT Wazalendo tunasema tuungeni mkono. Zipo 10% kwa ajili ya vijana zinakuja halmashauri. Zipo 10% kwa ajili ya wanawake zinakuja halmashauri. Ziko 10% kwa ajili ya walemavu kujikwamua mpate mikopo. Lakini halmashauri nyingi, omba mtuunge mkono ACT Wazalendo. Ni chama sahihi, ni chama tulichojipanga kupigania maslahi ya wanakibondo na Watanzania na wanakigoma wote. Lakini katika ziara yetu tumepita katika maeneo yote, vijiji kwa vijiji, kata kwa kata, Watanzania bado wana shida ya maji. Kigoma Mungu ametupa ziwa Tanganyika. Kigoma Mungu ametupa mto Malagarasi na vyanzo vingine, lakini watu wa Kigoma hatuna maji ya uhakika. Kigoma ina watu zaidi ya 2,970,000. Hapa Kibondo kuna watu zaidi ya 362,922. Mna kata 19, lakini wakazi wa Kibondo hamna uhakika wa maji safi na salama. Tunajua kuna miradi iko hapa lakini imesimama. Kuna watu wa Water Mission wanapambana kuwaletea maji. Tunaposema tuwaweke pembeni CCM ni kwa sababu pamoja na rasilimali Mungu alizotupa, lakini wameshindwa hata kutupa maji ya uhakika. Na maji ni uhai kwa wanakigoma, wanakibondo na Watanzania wote.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kibondo, ninawaomba sana tuungeni mkono ACT Wazalendo kwa kushirikiana na kiongozi wa Wanakigoma na ACT Wazalendo, tupaze sauti, tuhakikishe miundombinu ya maji inakuwa mingi kwa watu wa Kibondo. Lakini mwisho, kwa sababu ya muda, huko tulikopita tumekutana na changamoto nyingi, huduma za afya. Bado Watanzania wanalia huduma za afya, na ninashangaa sana ukiona mawaziri wetu wakisimama wanajigamba na kusema huduma za afya tumeboresha kwa kiwango kikubwa. Ushauri wangu, washuke chini, waende vijijini, waangalie ukweli kuhusu huduma ya afya. Bado kuna shida ya huduma ya afya katika zahanati zetu, katika vituo vya afya, bado tunaulizana madawa ya kutosha. Lakini bado tunaulizana madaktari na manesi. Ziko zahanati ukifika unakuta kuna nesi mmoja anahudumia kata yote ama kitongoji chote. Tunawaomba mtuunge mkono ACT Wazalendo. Na tumetoa mapendekezo katika pato la taifa 2.5% itumike kuboresha bima za afya za Watanzania. Watanzania wote tupate huduma za afya bure. Katika maeneo mengi tunakwenda, watoto wa mwaka 0 mpaka 5 serikali inatuambia wanatibiwa bure, lakini yako maeneo hata watoto wanatozwa pesa kutibiwa, tumeyakuta huko. Lakini yako maeneo hawa wazee tunaoambiwa wanatibiwa bure, sio kweli. Wakienda hospitali dawa wanayopata bure ni paracetamol peke yake. ACT Wazalendo tunataka huduma za afya ziwe sawa na bora kwa Watanzania wote, na tupunguze kesi za wanawake kupoteza maisha na watoto kwa kukosa huduma za afya ama kwa kukosa bima ya afya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kibondo, tuungeni mkono ACT Wazalendo. Tuko tayari kuwatumikia. Haya tunayoyasema hapa, hakuna mbunge wala diwani wa CCM ataweza kuyasema kwa sababu analinda maslahi ya chama chake. ACT Wazalendo tunalinda maslahi ya wananchi, na wananchi ndiyo nyinyi. ACT Wazalendo!